EMA, inaitwa Europe Music Awards. Ndio kifupi cha hiyo EMA. Zinafanywa na MTV. Wanakuwa na ile ya Afrika ambayo inaitwa Mama, alafu wanakuwa na ya Ulaya inaitwa EMA, Europe Music Awards kutoka MTV. Lakini ilitangazwa kwamba nominees watano kutoka Afrika walikuwa wanaingia kwenye kategori ya msanii wa mwaka wa Afrika.
Ndio.
Na wakasema kwamba watu wapige kura.
Yep.
Na mashabiki wakaanza kupeana habari kuhusiana na kategori ile Alikiba yupo na wasanii wengine wazuri wa Afrika. Na watu wakaanza kupiga kura.
Na Watanzania, watu wa East Africa wote wakapiga kura, Waafrika wote kwa ujumla.
Wakapiga kura, wa Afrika wakapiga kura. Na kwa bahati nzuri kwenye kategori zote mbalimbali, pamoja na hiyo ya msanii wa mwaka wa Afrika, yule ambaye alikuwa akipata kura nyingi kwenye website yao ilikuwa inaonyesha kwa wakati kabisa mpaka sasa hivi.
Live yani.
Yani ukifungua system haidanganyi.
Kwamba system haidanganyi.
Kwa ukifungua unaona kabisa kwenye kategori hii Drake anaonekana ana kura nyingi.
Yeah.
Yani kadri unavyopata wenyewe na system inaonyesha.
Yani inaonekana, yeah, of course.
Sasa huku Afrika kwenye ile kategori yetu wewe ulikuwa unaonekana, system inaonyesha wewe una kura nyingi sana.
Umeongozi ya. Ndio.
Na mpaka mfumo unafungwa, tuzo zinakwenda kutolewa, bado ilikuwa inaonekana wewe una kura nyingi.
Ndio.
Mpaka tuzo anakabidhiwa mtu mwingine, bado huko kwenye website wewe unaonekana una kura nyingi.
Bado na bado pia kwenye website kabisa, ka click kabisa.
Sasa ni nini kilitokea kwamba wewe ndio uliyepata kura nyingi lakini tuzo akapewa mtu mwingine, na tuliambiwa kwamba tunatakiwa kuwapigia kura wale ambao tunaona wanastahili kwa mwaka huu kuwa msanii bora wa Afrika?
Yeah. Kiukweli mpaka sasa hivi mimi binafsi mimi mwenyewe sijui ni kwa sababu gani Watanzania, mafans, watu wote hawajui ni kwa sababu gani, kwa sababu kama ulivyozungumzia, na juhudi zilivyokuwa zikifanyika pale, watu wakiwa wanapiga kura, kweli mimi msanii wangu Alikiba, acha nimpigie kura, anaona.
Ndio.
Umeona, kwa sababu kila watu wakiwa wana vote pale, wanapiga kura, mabadiliko yanaonekana.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hivyo walikuwa wanataka kujua kuna kitu gani kimetokea. Umeelewa? At least tuweze kupata hata voice, hata explanation kiundani, kila mtu afahamishwe ni kitu gani au vigezo gani wametumia kwa kufanya mimi nisishinde ile tuzo katika kinyang'anyiro kile, kwa sababu tayari watu walipiga kura ya.
Ndio. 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 Wakati walisema tu kwa sababu walisema watu wapige kura.
Kwa hivyo ndio hivyo, hicho ni kitu ambacho tunasubiria na management yangu.
Mmejaribu kuwauliza kwamba tumeona kwamba kura zimepigwa na tuliambiwa watu wapige kura, lakini tumeona kura hizi hazijaleta mshindi, badala yake imekuwa tofauti. Mmejaribu kuwauliza?
Yeah, management yangu inashughulikia hilo, wanazungumza nao. Kwa hivyo nadhani tunasubiria mpaka sasa hivi, tunasubiria watuambie kitu gani, na kama kuna chochote basi tutawajuza watu, hata kupitia katika mtandao wa kijamii tutawajuza watu.
Okay. Sasa nimeuliza hili swali kwa sababu pamekuwa na hofu kwamba inawezekana kule wamefanya jambo la uongo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia, yani baada ya muda fulani hivi, sijui baada ya kuuliza, ukiangalia kwenye ile website zile votes ambazo ulikuwa umepewa wewe wameziondosha.
Wamezitoa, eh? Unaona sasa vitu ambavyo ndio maana nikasema kwamba system huwa haidanganyi.
Sasa ndo watu wanaanza kujiuliza, kuna nini?
Umeona kilichokuwa kinafanyika ndicho kilikuwa kinaonekana pale.
Ndio
Kwa hivyo watu wote wameona kwamba kila mtu ana asilimia ngapi, unajua?
za votes.
Yaani ukweli walichokifanya kwamba wakai display ile ni wasitake kwamba usikia malalamiko kutoka sehemu yoyote.
Kila mtu aone.
Kila mtu aweze kuona. Lakini sasa kila mtu ameona na tulikuwa tuna expect kwamba hakikutokea.
Ndio
Umeelewa? Kwa hivyo hata sisi inatusumbua. Umeona? Lakini hatuwezi kusema mpaka sasa hivi, tunasubiria management kwa sababu wanazungumza nao ili waweze kutuambia ni kitu gani, watu explain.
watoe majibu. Shukran sana bwana Kiba.